Yaani mimi na vitu vya msingi vya kukwambia. Alafu nakuita tu umekaa humo ndani umestarehe, yani hujui na changamoto gani, hujui nimekutwa na nini, hujui na matatizo gani. Hivyo mwanaume upoje?
Hebu njoo. Sogea hapo kidogo.
Hapa unavyoniona na matatizo. Tena matatizo yenyewe ni makubwa tu. Hapa unavyoniona hapa sasa hivi unavyoniona na mimba. Na ni yako. Sijui unanielewa? Sielewi tunafanyaje.
Fina, yaani unanijua kabisa mimi maisha yangu mimi, jinsi ninavyoishi. Leo hii umeamua kubeba mimba wakati unajua kabisa nishawahi kukuambia Fina, tunapendana ila chunga, hakuna kitu ambacho sikitaki kwa sasa hivi kama mimba. Sina maisha mimi ya kuhudumia kwa sasa hivi. Leo hii tena umebeba mimba. Fina, unakumbuka kabisa mimi nishawahi kukuambia kabla hatujaanza hata mahusiano, sitaki kitu kinachoitwa mimba kwa muda huu. Kwa lugha nyingine fupi, siko tayari kulea.
Sasa sikiliza nikwambie. Hayo maamuzi unayochukua, usije nilaumu mimi kwa maamuzi nitakayochukua. Maanake kipindi naanza mahusiano na wewe, sikukwambia kwamba mimi mgumba, sitozaa. Na sasa hivi naona yani unanichanganya akili yangu. Sasa sikiliza, usije ukajutia maamuzi nitakayochukua. Wewe si ndio hivyo umeamua? Basi sawa. Blandina!
Abe.
Lete udongo.
Vipi dada, unataka kujenga? Mbona unaumwa kama unaumwa?
Yaani sio kama naumwa, yaani naumwa mdogo wangu, naumwa wewe. Yaani naumwa hatari.
Alafu dada, mbona siku hizi Kibomu simuoni?
Achana naye huyo Kibomu. Na wewe unamuulizia Kibomu kwanza wa nini? Hebu kacheze, hauoni kazi zingine za kufanya? Kacheze, ditokee basi hapa. Yaani watoto wa sasa hivi bwana wanajifanya wamekuwa, maswali nyoko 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 yanakuhusu. Ngojea ukue uyakute ya kwako.
Karibu, karibu. Ingia kifurugobe, ingia kifurugobe. Ingia kifurugobe.
Ndo.
Ingia kinyume nyume. Vua viatu. Ingia kinyume nyume.
Hivi.
Haya kifurugobe mama, unalegeza nyonga. Kifurugobe. Haya kifurugobe mama, kifurugobe. Tikisa kiuno, kifurugobe mama, kifurugobe. Haya kaa chini mama, kaa chini. Karibu, karibu. Fina. Fina. Karibu kwa mwanao. Fina, Fina, karibu, karibu. Karibu mwanike, karibu tulihorenaha. Mama karibu, karibu.
Mganga, mimi na shida. Tena na shida kubwa sana.
Ndio.
Nadhani wewe unaweza ukanisaidia.
Sawa, binti yangu. Mwana ulembe, sawa, sawa. Nakusaidia, nishaliona tatizo lako. Fina, una kiumbe. Fina, una mtoto. Fina, usiwe na wasiwasi. Kalia chungu mama. Kalia kinu mama. Kalia kidogo. Sawa sawa. Una kiumbe mama.
Tawie.
Una mtoto mama.
Tawie.
Una mtoto wa kiume.
Tawile.
Una mtoto ana miezi 4.
Tawile.
Unataka tufanyaje mwanangu? Nishamuona tatizo ndo lako linakusumbua. Huna malaria, huna UTI, huna fungus, huna gonorrhea. Huna tatizo la tumbo, huna tatizo na vile vile umekimbiwa mama.
Tawile.
Mwenye mtoto kakimbia.
Tawile.
Unasikia hizo sauti za watoto hizo? Watu wamekuja kuwakema watoto hapo. Unajua maana kukema? Yaani wamerumbua, yani wametoa mimba yani. Wewe unataka tufanyeje mwanangu?
Yaani mganga, shida yangu mimi.
Tawile.
Yaani hii mimba hii.
Mimba hiyo.
Kwanza babake kanikataa.
Mtume roho yangu.
Kaikana, kaikataa kata kata, kasema yeye sio mwenye mimba, yeye hajui chochote, hii mimba nitajua mimi mwenyewe, baba mtu sijui nitamtoalia wapi. Yaani kaikataa. Sasa mimi nataka kumkomesha.
Unataka kumkomesha?
Nataka nimpe action.
Unataka mtengeneze?
Nataka nimtengeneze, yani ajutie kwa kitu alichokifanya.
Tawile.
Unaona hii mimba?
Ndiyo.
Nataka ichoropoke chopo kama unavyofanyaga mambo yako.
Pya!
Fyu.
Pya!
Mganga una baya.
Sina baya keke kapipi mishizo episode sina baya. Unataka tufanyeje mama?
Nataka hii choropoke imrudie yeye.
Mtume.
Kule alipo, yani yeye ndo ataenda leba, yeye ndo atazaa, mimi hapa nilipomlelea panatosha.
Tawile, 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 Tawile. Hilo limeisha. Limeisha. Limeisha mama. Unataka ujauzito uende kwa mume wako.
Ndio, yani hiyo ndio shida yangu mimi.
Unataka usihangaike ndo hangaike.
Ndio.
Limeisha mama. Naomba kuna masheti haya mawili. Sheti la kwanza utalala na mimi siku hizi 3. Mtoto ana masikio. Yaani utalala na mimi siku 3. Tunaweka masikio ili mtoto kipindi na hama ahame akiwa na masikio. Unasemaje hapo binti yangu?
Hilo shati la pili mganga.
Hilo la pili. Hilo la pili. Hilo la pili utaletea pesa takriban shilingi 50,000 itakapokuwa mimba imehama.
Basi mganga, tufanye hivi, nitakuletea hiyo pesa.
Hamna shida mama, hamna shida. Hamna shida. Shida imeisha. Unaweza ukatoa kwenye kinu. Tawile, sema tawile.
Tawile.
Tawile, abu salama ngwabo chagangikiri. Tuba tulishono babu, tuba tulishono babu. Abana bakweta, abana bakumwita, abana bakulaka. Mumemsikia mtoto, mtoto, mtoto lete. Anataka kuonekana mtoto mswadu swadu, mtoto kendisamu endisamu, mtoto anataka tuke chicha, akipita kila kona muite, hataki kuvimba vimba mbele na nyuma, anataka mtoto aonekane kimisimisi. Baba fanya kama mlivyosikia. Binti nyosha miguu, nyosha miguu, nyosha miguu, nyosha miguu, nyosha miguu. Sogea, sogea kidogo, sogea kidogo. Sogea, sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo. Na nikutolee kitu, nikutolee kitu, nikutolee kitu. Asante mama. Asante. Abu salama ngabuchaga nkiri we tuba tulishono babu, tuba tulishono babu. Abu salama ngabuchaga nkiri tuba tulishono babu, tuba tulishono aeba mudaka humbaga. Mama. Hebu leta kichwa kidogo. Leta kichwa kidogo hivi, hivi, hivi. Yes, good. Good. Sema mizimu.
Mizimu.
Naomba mnisaidie.
Naomba mnisaidie.
Mimba hii iende kwa baba mwenyewe.
Mimba hii Iende kwa baba mwenyewe.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nisionekane na kiumbe.
Nisionekane na kiumbe.
Haya, unaweza kucheka kidogo. Cheka mama. Tumefanikiwa. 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 Kuanzia sasa uko vizuri sana. Umesikia vizuri? Uko vizuri, huna ujauzito. Mume wako ndo ana ujauzito. Au sio? Sema yes.
Yes.
Good. Mama umefanikiwa. Umefanikiwa. Huna kiumbe wala huna chembe chembe za uzazi wala huna, yani upo kama ulivyokuwa binti. Mama, hamna shida, umebarikiwa.
Mganga nashukuru tena. Mganga asante.
Asante. Hamna shida. Sio mimi, ni wazee. Sio mimi.
Asante sana, nashukuru mganga, nashukuru.
Hamna shida. Usisahau.
Nashukuru.
Akianza kusumbua wewe njoo.
Usijali.
Haya, hamna shida.
Mwanike, hizi ndo kazi zetu. Tunahamisha wanaume wanaojifanya mafundi wataki kulea, wanajua kuzaazaa tu, kufanya mapenzi. Wache wakome, niwahamishie ujauzito wao.
Dada! Dada! Dada!
We mdogo wangu, nini shida? Mimba. Mungu wangu, Mungu. Wewe uko sawa?
Hapana.
Unaumwa?
Ndio dada.
Mungu wangu, Mungu. Mganga, mganga kafanya nini? Mganga, mganga, nyumbani, mganga. Mganga umefanya nini sasa?
Nini?
Yaani mganga, mimba ipo kwa mdogo wangu. Uliniambia mimba inatoka, nilikwambia uitoe upeleke kwa yule mtoto. Yaani nilikwambia upeleke kwa bwana wangu, umeipeleka, yaani umeipeleka kwa mdogo wangu. Sasa mganga, tunafanya nini? Mdogo wangu anaumwa nyumbani unajua.
Tulia, tulia, tulia. Tulia kwanza.
Siwezi kutulia.
Embu nisikilizie kwanza kidogo. Wakulungwa, wakulungwa. Fina, Fina, Fina. Inaonekana mume wako hawezekaniki. Mume wako alishashindikanika. Damu yake ni nzito.
What?
Hatuwezi kumhamishia ujauzito. Oh.
Basi mganga sikiliza. Mimi mdogo wangu, mganga, mimi mdogo wangu ndio nilobaki naye mganga, naomba basi nisaidie. Basi ihamishe, rudi, bora irudi kwangu, bora irudi kwangu.
Haitowezekana tena.
Mganga, hivi una
Haitowezekana tena. Ondoka. Bye. Haiwezekani. Sawa, ondoka, haiwezekaniki. Mumeo ana damu nzito, ana damu ya kunguni. Toka.
Mganga, huwezi kufanya kitu chochote.
Mbavu. Na ukome. Ukirudi hapa tena vyako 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 na mwamishia babako mzazi. Eti oh, mwamishie mwanaume mwenzako ujauzito. Kipindi mnapia na ujauzito mlikuwa nishirikisha. Silikuwa na furaha ya chips. Pumbavu. Sio mganga, mimi sio mganga mtapeli kama hivyo. Kumuona mwanaume mwenzangu. Mimi natibu watu, siumizi watu.